Hela yangu ya kwanza na ichange land, nimeenda kusajili BRELA. Nimeenda COSOTA kule Bloila sijui wapi sijui wapi, sema kaniambia bwana maneno ukitaka namna gani nenda BRELA. Kumuona mwandishi wa habari ujue wewe kunioji mimi umesomea. Ila mimi sijasomea kukujibu wewe. Yaani ule pale inabidi akae na wakali, ndio maana always, yani kuna kitu pale hadi mwishoni ule mkali kasema, bwana ni ushauri tu, kaa na management yako wakuelekeze jinsi ya kuzungumza na vyombo vya habari. Ilibidi sometime kama swali, yani usimjibu mtu shortcut. Yani like kama unamuweza hapana. Si unajua zile mtu inabidi uwe straight, la bwana mkali mimi hilo swali hilo mimi naminya. So lakini kila kitu wewe unakatisha katisha unakatisha katisha kona kona kibao. Hasa maana kwenda kwenye interview nini? Si bora hata ungekataa tu au usiende.
Yes, show mambo vipi kama kama mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Ganathi Mo. Leo kwenye Bongo Plus nipo na Magolide. Asante sana. Inakuwaje ndugu yangu?
Mungu dereva kaka.
Kama kaa.
Asante sana.
Naona umepoa kama kawaida yako.
Ah, mimi unajua sina mambo mengi, mimi kama Badiloso, nipo kama sipo.
Nakubali sana. So long time sana, kipindi cha muda mrefu sana katikati hujaonekana, lakini sio kivile sana kwa sababu watu wanatembea pia kwenye akaunti zako na watu wana enjoy pia content unazozifanya, lakini pia hata issue za muziki unazozifanya. Cha kwanza tuanzie ndugu yangu, kuna watu sometimes ulishai kuniuliza hivi Magolide vipi mziki wa singeli kaanza muda gani? Naona anakuja kwa spidi sana. Hii inakaaje kwako?
Dai bwana, mimi mziki wa singeli mimi nilikuwa supporter kama unakuta kama unamtaja hapo Badiloso International mwenyewe alianza kwenye ubondia, na ukiacha ubondia kuna mambo yake alikuwa anayafanya mpaka sasa hivi manager kwamba Magolide tufanye hiki tufanye hiki. Ila sasa hivi kama mwanangu kwenye mziki wa singeli, yani sasa hivi yani tumejizatiti kabisa, yani tunafanya.
Ni kitu gani ambacho ulikiona Magolide mpaka ukajihisi mimi nina kipaji cha kuimba mziki wa singeli? Kwa sababu mimi nilikuona kama miezi kadhaa hivi iliyopita ndo nikaona unaanza kuachia singeli.
Ya dai bwana, kitu ambacho mimi yani kikuta kuna siku tu simu inaingia, mkali kanicheki hapo International kaniambia da mwanangu Magolide tuingie studio, si unajua zile. Siwezi kumpinga kutokana na mwenyewe ujue na maono yake. Kweli ujue kanicheki, kweli kanitumia usafiri namna gani, tukaenda studio tukaua.
Na kuna issue zako ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni kuhusiana wewe na Jeusi MC, kitu kama hicho sikosei, hicho kwamba mlikuwa mko tofauti kidogo, baadhi ya ngoma ambazo unazifanya kama unamtupia maneno, lakini pia Jeusi wengine wanaunganisha doti wakasema labda pia ni competition za namba zenu ambazo mnazitaja. Kuna ukweli gani hapa wewe kati na Jeusi na wewe, kuna ukaribu wote ambao maybe kuna kitu ambacho mlizinguana tofauti na watu ambavyo wanazungumza mtandaoni?
Hapana, mimi sijawahi kuzinguana naye, labda yeye ndo azinguane na mimi. Sema si unajua Tanzania. Watanzania ndo walivyo, kishaona mtu umechange kutoka na mimi sasa hivi kwa siwezi kusupport kitu cha mtu. Inabidi mwenyewe ni support kitu changu, mwenyewe nina brand yangu ujue. Ushaona kweli nikienda kwa Badiloso mimi manager yangu Badiloso, ila mimi mwenyewe nina brand yangu ambayo Asante Shana, ambapo vote vipo chini ya Badiloso. Ushaona zile, lakini Asante Shana mimi mwenyewe ndo CEO Asante Shana. Ushaona sasa siwezi nikampeleka mtu tena aende afu kwamba shukrani ya nini mateke.
Kwa sasa hivi brand tunasimamia Asante Shana, na mapokezi yanakuwaje sasa?
Ah, mapokezi ni mazuri sana. Mimi nashukuru Mungu mwanangu. Mwaka uko wako hata ukipanda mkaa unaota. Mwanangu kaka.
Noma sana ukipanda mkao unaota. Ya hatari. Sasa nanili Magolide umekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao pia una attend katika issue mbalimbali za sanaa, lakini pia ni miongoni mwa ma content creator sana ambao mulikuja kwa kasi kulingana na lifestyle ambayo unaishi.
Yeah.
Ukashare pia maisha yako ambayo ulikuwa unaishi tofauti na ulivyokuwa unaishi nje, nikiwa namaanisha South Africa tofauti na Tanzania.
Sahihi.
Tugusie pale kwanza, baada ya kuzungumzia zile life zako, style ambazo ulivyokuwa unazielezea za nje, lakini pia ukazikompare na za Bongo, kuna kitu gani ambacho kiliongezeka na washikaji gani ambao walikuja baada ya kuzungumza? Maana kuna washikaji wengine wanasema bwana Magolide mbona ana edit ya maisha hapo, anazungumza uongo tu watu wa kule, lakini pia hata huku kuna baadhi walikuwa wanakupinga.
Ah, so wengi na so wachache, ila nachoshukuru Mungu mtu anaokupinga hata wewe mkali wangu anaokupinga na anaokusupport wote ni mashabiki wako. Kutokana na anaokupinga ujue anakufuatilia na anakusupport anakufuatilia. Sisi hao tunawachanganya kwenye bad gang, yani nakupote wapo kwenye kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Wote ni mashabiki wangu hao. Na wanaonipinga wasiache.
Kwa hiyo wanaokupinga waendelee, wasiache.
Waendelee kama wana uwezo wa kupigia simu ndugu zao vijijini waitane wote waje Dar. Wazidi kunipinga, wanunuliane hata simu zipo hizi asi za mkopo hizo wanunuliwe, waendelee kunipinga.
Waendelee kukupinga.
Inapendeza sana pia. Kuna watu pia wanaukubali sana miongoni mwa content creators zako ambazo unazifanya licha ya kuimba tu.
Yeah.
Umekuwa unawateka sana wengi, challenges zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kesi pia. Sasa hivi pia ni miongoni mwa watu ambao pia unafanya singeli, lakini pia kuna wasanii ambao umewakuta pia ambao wanafanya mziki wa singeli. Pengine ulivyoingia kwenye mziki wa singeli, kuna kitu gani ambacho ulikiona mbona nimeingia kwenye mziki wa singeli na mziki wa singeli kuna kitu ambacho akijakaa vizuri inahitajika, nikiingia MAGOLIDE nifanye juu chini nikiweke hicho hawajashtukia hichi.
Yapo sasa, hiyo itakuposilia kambi nikisema kitu ambacho wao hawakifanyi, utasikia mtu kakifanya huko. Sasa hivi jua wanaongoza sana kuibiana nyimbo. Yaani wanaongoza sana kuibiana nyimbo.
Sahihi.
Ushaona zile, mara namsikia huyu Dilaki analilia huku, mara Lash Talent analilia kule. Wote hao ni wasanii ujue, lakini wanaibiwa nyimbo zao, wanaimba watu wengine. Yaani mtu anaenda kama tunavyosema ukubwa, au kama mimi hapa MAGOLIDE nishaenda niwe fimbo. Useme labda hivi hivi na vile, hapana, sio kweli. Wanaofanya vizuri mablaza wapo tuliowakuta wakali, au sio bwana, ambao wenyewe tulikuwa mashabiki zao kina Fongo. Ushaona zile wenyewe tunasikia kina Dogo Niga au vipi bwana, kina Manjalino. Hao wote ni wasanii wa kitambo wanaofanya vizuri, si unajua zile. Na usikii kuiba mtu kitu cha mtu nini. Sema wengi wanaongoza kufanya hapa mchezo huu, baadhi ya wakubwa kadhaa na wadogo zao. Ushaona wakikaa na nia hawa support. Ujue ukiniibia mimi kitu changu ni support, unanididimiza kutokana unakuwa unasikika wewe. Mimi siendi, ndo yale yale.
Na hiyo yote inatengenezwa na ukaribu wa kinafiki.
Ukaribu wa kinafiki. Au sometimes tumeingia studio labda mimi na Badiloso, si tumekuta watu studio pale, unakuta tumemwachia producer sometimes ngoma, si tunajichenga ile naye inachangia. Ndio maana Bad Gang ujue kuna yani everything unajua. Msanii unaingia studio project inafungwa na producer mmoja, director mmoja mpaka jambo linaisha. Ile inasaidia.
Wewe labda pengine ulishawahi kufanyiwa chochote kama ambacho kimetokea kwa wenzako ambao wanafanya mziki wa singeli, pengine kuibiwa idea au kitu chochote ambacho ulikuwa unakifikiria kichwani alafu dakika ya mwisho ukamwona mshikaji mwingine kakitumia?
Mi bwana kwa bongo sijaona. Ila kimbelembele huko majuu watu wanaiba sana idea yangu. Yaani mtu anaona da mimi nikitoka na MAGOLIDE kama alivyotoka yeye. Sasa mimi kwa simsemi mtu. Na mimi situkani. Kwenye contact zangu mimi situkani. Mimi napiga contact, naongea naongea, nimeua contact imeisha.
Noma sana.
Sahihi.
Na pengine kama ikitokea maybe watu ambao wanachukua idea zako alafu dakika ya mwisho ulikuwa naye karibu alafu kaiona sehemu nyingine, waga take yako ya kwanza itakuwa ni nini? Umfuate face to face umwambie ukweli au na yeye umzalilishe kwenye mitandao ya kijamii, au kuna namna sheria zako zinafuata ambazo unazifahamu?
Kwa hilo mimi siti neno, management ipo. Wapo wakali. Ukija upande wa muziki kama hivyo nilivyokuambia na mwanangu Badiloso na timu nzima Bad Gang itaangalia melodi yote, itaangalia hilo jukumu limeenda vipi, watu watashughulika naye. Kutokana na mimi najulikana hadi Brela. Maneno yangu mimi nayatumia nayaongea na yani hadi Brela kule ukienda, ukitumia neno langu yani ukinikuta nimeamka vibaya, kule nyewe anajua mmiliki wa maneno hayo ni nani.
Kwa hiyo na maana ushasajili sasa.
Zamani sana nilivyoingia Bongo tu, yani hela yangu ya kwanza na ichange land nimeenda kusajili Brela. Nimeenda COSOTA kule Bloila sijui wapi sijui wapi, sema kaniambia bwana maneno ukitaka namna gani nenda Brela.
Kwa sasa hivi mtu akitumia neno la Asante Sana kwenye muziki wake, official video au audio, kuna namna inahitajika muongee naye vizuri, bila kuongea basi kuna sheria zinafuata sasa.
Huyo sheria zinafuata na wale wanaotumia maneno kinyamsisi, nilivyoondoka pale mama nilimwacha na wachemshia dawa yao inachemka.
Inachemka.
Dawa yao inachemka kwa wote wale vinyamsisi wanaoibaiba mambo ya watu.
Inabidi wasikilize kwa makini sasa, kwa sababu sasa hivi watu wanakuwa wavivu sana kufikiria.
Wavivu kufikiria cha kufanya hakuna, na sometimes kama umechoka, mimi naamini sio watu wote tumezaliwa daa.
Sahihi.
Yaani kama umechoka kufikiria nenda kamsaidie babu kulima huko, msimu wa nini sijui msimu wa mpunga au nenda kavune.
Muni.
Mkali wangu.
Bwana, tuzungumzie pia kwenye mziki wa singeli, kwa sababu ni mdau wa singeli na unafanya singeli na kuna watu wa pembeni pia ambao wanafanya singeli. Kuna masakasaka ambao yanatokea katikati hapa kwenye hii wiki, watu kuibiana nyimbo, lakini pia kuna wadogo zetu wale wakina Pateni kuzingua kwenye interview, lakini pia nilishai kuona interview yako moja kuzungumzia madogo wanaharibu ugali kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwenye ile interview kwenye comment ambazo nimezicroll kwenye ile interview yako kwamba kuna watu wanakaa upande Wadogo wanasema bwana Magolide ya juu ugali wapi umeharibiwa, wakati watangazaji ndio walizingua kinoma noma. Kwa upande wako unahisi dogo ndo kakosea direct kuharibia ugali au kuna namna inahitajika wazungumze kiungwana? Kwa sababu ukizungumza pia ni moja ya watu ambao pia una stand kwenye mziki wa singeli, ni muhimu pia kutia neno.
Sahihi, sahihi. Hiyo bila kuuliza mimi neno natia. Huwaga sitiagi neno, sema hapo neno natia. Umeona mwandishi wa habari ujue wewe kunioji mimi umesomea. Ila mimi sijasomea kukujibu wewe. Yaani ule pale inabidi akae na wakali. Ndio maana always, yani kuna kitu pale hadi mwishoni ule mkali kasema, bwana ni ushauri tu. Kaa na management yako wakuelekeze jinsi ya kuzungumza na vyombo vya habari. Ushaona zile. Kutoka na mimi ni msanii, msanii kitu cha kwanza akifanywa kitu ni waandishi wa habari ili jamii ijue. Haijalishi TikTok yangu ina ukubwa kiasi gani, ila nyinyi vile vile mnaweza mkanisaidia kitu kikajulikana kwa uharaka. Ushaona? Mimi naamini mpaka unanioji wewe umeenda darasani.
Sahihi.
Ila mimi sijaenda darasani kwa ajili ya kusomea eti mwandishi wa habari akinioji nimjibu hivi. Dogo kafeli.
Dogo kazingua kwa asilimia zake.
Vibaya sana.
Pale ikihitajika fanyeje sasa ili waendane sasa?
Ilibidi sometime kama swali, yani usimjibu mtu shortcut. Yani like kama unamuweza hapana. Si unajua zile mtu inabidi uwe straight, la bwana mkali mimi hilo swali hilo mimi naminya. So lakini kila kitu wewe unakatisha katisha, unakatisha katisha kona kona kibao. Hasa maana kwenda kwenye interview nini? Si bora hata ungekataa tu au usiende. We mkali wangu. Yaani tusiwe hivyo. Nataka kama kuna msanii labda ana bezi bezi, sio wasanii mwanangu. Yaani ukishakuwa kioo cha jamii kutoka na ile interview watu wataangalia vipi watu walikopo chini yake yeye. Na wao wakafanya mambo kama yale kwenye vyombo vya habari.
Hiyo haiwezekani kabisa.
Wapo wanaosupport upumbavu, wanampotosha tu kutoka nani hata Christmas 4 ana kama wakali wanavyosema kwenye tasnia ya muziki, si unajua zile. Sasa inabidi akae atulize kichwa, si unajua zile.
Kaambiwa ukweli tu.
Ule ni ukweli. Yaani ule ni ukweli ambao mwenyewe akikaa inabidi ajue. Leo na kesho ule ujue itatokea la kutokea, waandishi wa habari ndio wataenda kumuhoji. Ushaona?
Kurudisha kwenye line.
Ya sahihi. Sasa ushawakosoa na watu ugali hawana. Unani atakakusikiliza atapoteza muda wake kukuhoji wewe. Ukiwa mdogo unawalipa waandishi wa habari wa kufanya interview, ila ukiwa mkubwa waandishi wa habari wanashirikiana na wewe ili mradi uzidi kwenda. Yule ni bado mdogo.
Pengine yule pengine Dogo Paten ulishai kuwa na ukaribu naye wa kuongea naye au kabla hizi mambo kutokea, alikuwa ni mtu wa laini yako au ulimjua kulingana na trending ambazo zinaendelea?
Mi bwana Mungu dereva, kusema ukweli mi waga sipendi kona kona. Mi yule bwana jamaa yule mi nimemjua nilivyoingia Bongo. Yaani baada ya kukuta sometime hivi huyu anasikilizwa sikilizwa mtaani ndo nimemwona na sijawahi kuumana.
Vipi sasa?
Ila asilimia kadhaa alikuwa anani DM DM tunaongea kutokana kuna kauli zangu alizitumiaga. Yupo kwa Aslay Miogo. Zile kauli management yangu ya Sauzi ikawa inamtingisha tingisha kidogo juu juu, si unajua zile. Lakini kwamba hatujakuwa na serious kutokana tukajua anajitafuta. Ushaona zile. Yani tulikuwa tunaona baridi simple tu kutoka na poa, lakini kauli zile zilikuwa zimesajiliwa, ushaona zile. Na mmiliki wa halali ndo mimi nipo, lakini nikaona poa, muuni anajitafuta, mwacha ajitafute.
Sasa hivi ukaribu wako na yeye kidogo umeshapungua baada ya kusogea.
Sikuwahi kuwa karibu naye. Sikuwahi kuwa karibu naye. Na sina ukaribu naye.
Hizo DM alikutumia kipindi gani?
TikTok kipindi nilivyoingia Bongo, kuna interview nilifanya nikazungumza kuhusu maneno nimeyasajili.
Muda kidogo.
Ofu, sijui ndo utoto, akanicheki hivi na hivi, nilimpa miziki kutoka na mimi sipendi kukatakata. Nilimwambia bwana mwanangu umefeli hivi na hivi na hivi na hivi, ulishindwa hata kuni DM kipindi au ulikuwa kaburu sijui nini, si unajua zile.
Nakubali.
Sema why not tutumie maneno yangu from nowhere. Alafu sio kwenye kuyapeleka kutoka na mimi kwa nishaenda. Yaani kwenye kufanyia tangazo, which means yeye alilipwa. Ushaona, sema sijataka kumjaji. Nikaona baridi, sema kama mkali. Mimi waga sina shobo shobo za kuDM watu mwanangu. Yaani mimi mpaka ukiona nimemDM mtu ujue dai bwana.
Respect.
Da huyo mtu kwanza akilala mwanangu, yani sometimes asome sana dua. Mimi sipo hivyo. Na sio mimi hadi timu yangu yote. Bad Gang, Bad Loso, akina Moto, nani si ndo tupo hivyo.
Amnaga time ya ku DM.
Hatuna, sasa tunakuDM usipotujibu.
Inakuwa tena nini pointi twakupa wewe.
Nakupa point una screenshot una post. Fezea.
Pengine labda utaratibu wako pengine wa kurudi South, kwa sababu kitambo sana ukawapanga watu bwana, mambo yakikaa sawa mitageuka. Kuna kitu gani katikati au kuna mao unaandaa sana sana mpaka ugeuke?
Dai bwana, Bongo inanihitaji pakubwa sana.
Una deni?
Yaani inanihitaji pakubwa sana. Kila nikikaa wakali wangu hadi huyo namba 9 kusikaga kwenye klipu zangu za South Africa 9 Bloemfontein. Ananiambia mwanangu hapo bado hujamalizana nao.
Ndio maana unamuona Badiloso sasa hivi nipo Badi Gang, si unajua zile. Na usitegemee kwamba eti leo na kesho mimi nitakuwa mamluki au nitakuwa mnywanywa sijui nimpinge Badiloso. Hapana, kutoka na mimi ujue mziki wa singeli nilikuwa sina habari nao. Yaani mimi nilikuwa sana kwenye clip kuigiza na mwanangu Clamvevo, sema sasa hivi napiga huku na huku.
Talenti zote unazo. Ulizigunduaje hizo kama unazo talenti zote kuigiza na kuimba?
Kuigiza na kuimba baada ya contact zangu. Contact zangu zilivyoenda wakali wakaniambia da mwanangu wa maneno kama Badiloso kaniambia maneno, umeona maneno ukiyaunga unapata nyimbo. Ndio maana nyimbo zangu zote tegemea, ni kwenye nyimbo zangu zote ni maneno yangu ninayoyaongea.
Noma sana. Basi hamna noma. La mwisho basi kuambia mashabiki zako muda huu hapa ili waweze kuenjoy pia wakufuatilie zaidi kwa kitu ambacho unakifanya.
Da, Mungu dereva, mashabiki zangu bwana, mi kama huwaga sichagui. Mi mashabiki wanaonipinga mashabiki zangu na wanaonikubali mashabiki zangu. Wanaonikubali waendelee kunikubali, waende YouTube wakasikilize ngoma ya Mkali, video ishatoka. Chini ya usimamizi wa Badiloso mwanangu, au sio bwana Melwood au vipi? Waandike tu pale Manjalino Manzese Boy, channel yetu inakuja pale, wakasubscribe, wakakomenti, yani wakakomenti. Kulike talike wenyewe.
Like tutalike.
Talike wenyewe wao wakakomenti tu.
Uone kipi kibovu, kipi kirekebishwe.
Yani bwana hatujaelewa sio mnani, tukana na bomba la collab hilo.
Basi hamna noma, umekusikiliza basi tutalifanyia kazi.
Choki ya mdomo siri ya moyo.
Pamoja.